Tegemea kusikia sauti ya B Dozen ikisaundi kutokea Wasafi FM ama Wasafi TV. Hili ni swali ambalo watu wengi mpaka sasa hivi wanajiuliza sana kwamba what is going on. Ni kutokana pia na vitu ambavyo amevifanya Dozen mwenyewe. Nitakujuza mambo kibao hapa, lakini pia fahamu kwamba kwa TVE ama EFM ambazo zinamilikiwa na Mheshimiwa Majizo ambaye ni Baba G pia, G ambaye tumekuwa tukipigania sana kuiona sura yake na imekuwa ni kazi. Mheshimiwa Majizo hapatani kabisa na Diamond Platnumz, mmiliki wa Wasafi FM na pamoja na Wasafi TV, akishirikiana pia na Mheshimiwa Joseph Kusaga kutokea pale Clouds FM. Hawa ni watu wawili mahasimu wakubwa kwa sasa hivi, yani Majizo pamoja na Diamond Platnumz hawaelewani kabisa. Na nikukumbushe tu pia before Dozen hajaja EFM alikuwepo Clouds, na iliwashangaza watu wengi sana pale waliposikia Dozen anahama kutoka Clouds na kwenda EFM. Pale ndipo tuliamini sasa kwamba kumbe kuhama ni kuhama tu, kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini Dozen ni miongoni mwa nguzo kubwa sana pale Clouds, na tulikuwa tunaamini pia ni moja kati ya mabro ambao ukiachana na Ruge pia kuna nguvu fulani hivi ya Dozen anapoendelea kuwepo Clouds pale kuna uzito fulani unakuwepo. So baadaye aliweza kuhama na akahamia EFM, lakini kumekuwa na story nyingi sana hapa chini, watu wanadai kwamba tangu ameendaga huko EFM pamoja na ETV ni kama alijipoteza kabisa, kwa sababu kiukweli Dozen ambaye tulikuwa tumemzoea Clouds ajawa yule ambaye tumemwona kwenda kwa Mheshimiwa Majizo pale TVE na EFM. So kumekuwa na taarifa ambazo kidogo hazipo, sijui niseme zimekaa vipi hapa. Ndio maana ukipita kwenye kurasa za Dozen pale chini watu wengi wameandika, nimepita kwenye maoni wanasema tunaona umeamua kumchezea Mheshimiwa Majizo, umeamua kumshika sharubu, najua zile, yani umeamua kumtest, una test zali hivi uone atakufanya nini. Lakini wengine wanasema tayari Dozen pamoja na Majizo wako kwenye hatua za mwisho kumalizana na zeni Dozen anakwenda Wasafi Media. Unaifahamu vizuri Wasafi, unafahamu vizuri media za E. So unaweza kuzungumza pia na mimi kwa kuniandikia maoni yako hapo chini. What do you think kama Dozen atahamia Wasafi? Unaiona picha gani pale na ni pindi gani ambalo ungetamani Dozen aweze kulifanya akihamia pale Wasafi? So pia huenda unakubali kile ambacho anakifanya sana Dozen mwenyewe alikuwa anajiita B12. Wengi mkisikia hivyo ndo mnaelewa namzungumzia nani. Dozen maana yake ni ile 12 iliyokamilika mnaitaga Dozen. Sijajua kwa nini waliamuaga kuweka vitu vikiwa 12 ndio zinaitwa dozen, eti zinakuwa zimebalance 6 by 6 au vipi vipi bwana. So mimi namzungumzia huyu hapo Dozen ambaye kiukweli combination yake yeye pamoja na Mchomvu pale Clouds ilikuwa ina make sense sana, lakini yeye akaamua kusogea. Alisema anakwenda kutafuta changamoto mpya. So nafikiri sasa hivi itakuwa ni time tena ya kwenda kutafuta changamoto mpya Wasafi. Ejama. Majizo na Diamond Platnumz hawaelewani, na nikujuze pia kwamba Majizo, mmiliki wa TVE kule ambako Dozen yuko sasa hivi, ni bro ambaye pia amezaa na Hamisa Mobetto. Yeye pia yuko na mtoto na Hamisa, na unajua pia kama Chibudi pia yuko na mtoto na Hamisa. Kwa hiyo hawa ni mabwana wawili ambao wamezaa na mwanamke mmoja, lakini kitu kingine ni tofauti zao zilipo ni kwamba mmoja anaimba mziki, mmoja hafanyi mziki, lakini wote wanamiliki media hizi zinazojihusisha na entertainment. Lakini kingine pia Majizo ndio bro ambaye anawakilisha ama anasababisha ile tamasha la mziki mnene, na Diamond Platnumz anawakilisha tamasha la Wasafi Festival. Kwa hiyo atakuwa ananielewa hapa kitu gani ambacho nakimaanisha. Sijamuona B Dozen sasa hivi kwenye mziki mnene ya Mtwara, nafikiri nimemwona Johnny Joe, na Johnny Joe amekuwa anafanya kazi pamoja na Dozen mara nyingi, na pale EFM wako na kipindi chao ambacho wanakifanya pamoja na Johnny Joe, lakini sasa hivi naona kama Johnny Joe ndio ameachiwa harakati anapambana nazo. So nafikiri ni mbaya kidogo kwa upande wa Johnny Joe kama ataondoka Dozen na kumwachia mikoba peke yake kwenye lile pindi lao la mchana. Sijui kitu gani ambacho kitatokea, maybe litavunjwa au litatafutiwa mtu mwingine wa kuliongoza ama jina litabadilishwa, kwa sababu hivi vipindi pia sometimes kuna watu wanakuwa na hati miliki zao, wanaanzisha pindi na mtu akihama anahama na jina lake. Mfano XXL inaitwa XXL mpaka sasa hivi kwa sababu ile ni nadhani ni zile ni hati miliki za Clouds wenyewe, kwa hiyo inabaki hivyo. So ingekuwa wameanzisha watu kama kina Dozen, ama kuna muda inabidi wakulipe maybe pesa kama utahitaji ili kuacha Content ambayo ulianzisha wewe mwenyewe. Nafikiri vitu vimekaa hivyo. Unamwambia nini Dozen cha kumshauri mpaka sasa hivi kama kweli anaweza kuondoka EFM na kwenda Wasafi? Unafikiri pia maybe akienda Wasafi vitu vitabadilika kwa upande wake? Maybe unatamani arudi Clouds. Ni mara baada ya Dozen sasa kuposti picha ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake pale wa Instagram. Haya yote ndiyo yameanzia hapo. Maybe unajiuliza yametokea wapi? Ni baada ya kuposti picha pale Instagram. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. See you next time.
Touch of Star.